Katika visa wanavyotaja maulama wa tarikhi, wanasema kuna bwana alikuwa anapendwa na mfalme, mwingine akamwonea hasad, kwa nini huyu anakaribishwa na mfalme? Akamfuata mfalme akamwambia, fulani anasema wewe ni abkhar, una harufu mbaya mdomo. Akamwambia, na nitahakikisha vipi hilo? Akamwambia, muangalie akija kwako utamuona anafinika pua. Kisha akamfuata yule fulani anayependwa mfalme, akamwambia nakualika chakula leo. Akampikia chakula akakijaza vitunguu. Yule bwana akitoka akaenda katika majlisi ya mfalme, mfalme akimuita kumzungumzisha, akafinika kweli mdomo na pua. Kusudio lake ni mfalme asisikie harufu mbaya kutoka katika kanwa lake, lakini lengo la yule ilikuwa ni kufisidi. Mfalme akasema, oh, kweli huu bwana anasema mimi nanuka mdomo. Akachukua karatasi akatoa amri yule bwana auliwe. Kakunja ile karatasi akampa yule hasidi alopanga vitimbi kama vile, anajua kuwa mfalme anapotoa karatasi huwa si kawaida, huwa ni hadia, ni zawadi anatoa. Kwa hivyo akajua pale huyu jamaa ameandikiwa madinari na madirhamu mingi tu. Akamfuata akamwambia, unaje nipe mimi hiyo karatasi? Akachukua ile karatasi akaenda mpaka kwa PA mfalme. Akifika pale akimpatia, kumbe imeandikwa ndani, atakayekuja na hiyo karatasi muue. Akachukuliwa akaenda akauliwa. Yeye alopanga mwenzake auliwe, yakamrudia yeye mwenyewe. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Moja katika wafanyakazi katika kampuni, nimeangalia katika vipengee vya katiba ya kampuni kama ile, ni kuwa kuna sehemu hapa nikiitumia vizuri nitawapunguzia mshahara wafanyakazi. Akaenda akawabana wafanyakazi wenzake, akawapunguzia mishahara. Haikupita muda, ikabidi kampuni ipunguze baadhi ya wafanyakazi kwa sababu ya hali ya kiuchumi inayopitia. Ilipotoka listi ya wanaopunguzwa, yeye alikuwa ni wa kwanza. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Hii ndio sunna aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Yoyote atakayemchimbia mwenzake shimo ataanguka mwenyewe katika shimo kama lile.